Yaani sisi hii timu si US si Alger. Sisi hatuna shida nayo kabisa.
USM Alger.
Sisi tunapambana na hii midomo hii.
Nyie mna shida na nani?
Hii midomo kwamba oh, kombe hilo sijui la nini.
Midomo ya nani?
Sisi tunaleta makombe. Nikwambie tu wazi. Kwa hiyo sisi tunapambana na midomo ya Simba, tunapambana na midomo ya Azam, tunapambana na wote ambao wanatuombea dua mbaya tusishinde kombe hili. Ndio tunaopambana nao.
Lakini Baba Levo, hiyo midomo ya kusema kwamba hili ni kombe la losers na vitu vingine, Yanga mlijisemea nyie wenyewe.
Sio sisi.
No. Alikuwa afisa habari wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara kabla ya kufungiwa ndio aliyesema kwamba hili kombe la losers. By then Simba alikuwa robo finali.
Yeah.
Kwa hiyo Simba hajawahi kuhusika na hizo habari za kusema kwamba hili ni kombe la losers.
Bwana, labda mimi niongee Adela shortly.
Kwa hiyo ni Yanga dhidi ya Yanga.
Endapo Yanga watachukua kombe hili, Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza jumlisha na timu za taifa katika ngazi zote club levels kuchukua michuano mikubwa zaidi ya Afrika.
Yeah.
Okay.
Sijakuelewa. Nieleze vizuri.
Yani national teams huwaga inashiriki qualifiers za World Cup au imewahi kushiriki AFCON, imewahi kushiriki CHAN, hizi timu zetu za wanawake hivyo.
Ah, za Tanzania. Ah, okay.
Hii ni michuano ya kwanza itakuwa ni mikubwa kufika, kwa sababu timu kwa mfano taifa ya wanawake katika ngazi zote hawajawahi kuchukua CHAN wala AFCON. Timu ya wanaume, timu za vijana
Lakini tuna timu ya wasichana mwaka jana imecheza fainali za kombe la dunia.
imecheza. Nimesema nimezungumzia kuchukua.
Yes, tunajaribu kuangalia levels. Tumecheza kombe la dunia.
Kucheza kombe la dunia, hata walemavu walikuwa Uturuki wanacheza, timu ya taifa ya walemavu.
Yeah.
Mimi nimesema kuchukua michuano mikubwa, yani kuchukua, yani nimezungumzia mimi kuchukua lile kombe kuliweka kwenye himaya yake, kwa sababu World Cup sio hivyo tu, timu ya watoto wa mitaani walicheza Brazil World Cup.
Umeshaambiwa kuchukua nawe kaliwa. Ni kuchukua kombe.
Kwa World Cup hizi levels sisi kuna hiyo umesema India wanawake, kuna timu ya taifa ya walemavu, kuna timu ya watoto wa mitaani wamecheza. Mimi nazungumzia
Philip Tibai alichukua nanili mbio.
katika no, ile sio football. Katika level ya football itakuwa ni michuano ya kwanza timu ya Tanzania imechukua mikubwa, ama katika all level, yani sana sana katika hii CAF levels. Sijui kama unaelewa vizuri.
Ah, nimekupata ndugu yangu.
Kuchukua, na hiyo ni challenge kwamba mwaka 74 Simba walipaswa kuchukua Champions League. Walipofika nusu finali wakacheza na Mahala Al-Kobra ya Misri. Kwa hiyo hii ni stage kubwa kwa heshima ya taifa, lakini itakuwa nzuri zaidi kama Yanga wakichukua, kwamba kutakuwa hakuna sehemu ambayo tunaweza tukawalinganisha na klabu yoyote nyingine ya Tanzania katika level zote, labda michuano ya walemavu, labda timu za wanawake, labda netball, labda football.
Ya Tanzania.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.